Karibu Sweet Treat Iringa kwa menyu inayojitosheleza. Tuna keki kwa ajili ya sherehe na keki za kawaida. Jipatie keki za tofauti kama Black Forest, chocolate cake, cheese cake, caramel cake, red velvet cake. Karibu upate sandwich and burger za kitofauti kama beef burgers and chips, sausage rolls, chips roll, cheese na chicken subfoot long. Jipatie Sweet Treat breakfast special, croissants, chicken peas, burger sandwich with cheese, toast cheese and tomato. Sweet Treat Iringa, tupo Iringa CRDB ya zamani. Tembelea Instagram yetu sweet.treat.iringa au tupigie 0627586061.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Na ujenzi wa chama hiki, Mwalimu aliwahi kutuelekeza sisi, ujenzi uimara wake ni viongozi kuwa tayari kusikiliza hata kama ni machungu yanayosemwa, lakini sikiliza. Ukikosolewa usidhani umetukanwa, hapana. Nadhani Mwalimu wakati ule alikuwa anaona mbali. Hoja yake ilikuwa ni kwamba unaweza kuwa kiongozi lakini si nyakati zote utakuwa sahihi. Na ndio maana yeye alikuwa mwepesi sana, alipokosea anafika anasema hili nadhani tulikosea publicly kabisa, hili nilikosea. Alikuwa haogopi hilo jambo. Kwa hiyo mnapokuwa na hali ya namna hiyo ya uongozi, mnajenga chama ambacho ni imara sana sana tu. Kwa sisi katika pita pita zetu, leo ni mara yangu ya kwanza, lakini hatutaishia hapa. Itabidi kutafuta mbinu nyingine, tunakuja tunachoti kidogo, tunaona lengo ni kwamba tungependa mtoke hapa tukiwa imara, tusukume gurudumu hili mpaka mwisho, na ushindi uwe wa hakika, ni ule ambao unasema hapa tumefanya kazi nzuri. Tathmini yoyote kwa sasa tunavyoelekea kwenye uchaguzi mkuu, lazima uangalie nyuma, na ndicho katibu nimeona mmefanya. Mmeangalia uchaguzi wa 2014 kwenye serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2015. Halafu mkaja mkaangalia uchaguzi wa serikali za mitaa 2019. Tunakodoa macho sasa kusikia 2020 hiyo uchaguzi mkuu itakuwaje. Taarifa yenu imefanya vizuri. Imefanya vizuri sana katika kuonyesha performance ya wilaya hii 2014 na 15 na sasa 2020 kwenye local government. Mmefanya vizuri kwa ujumla, vizuri sana. Kwa hiyo huu ni mwanzo mzuri kwa mtu yote ambaye unataka kujua mnafikaje mwaka huu kwenye uchaguzi mkuu. Tayari una basis, una msingi. Sasa kama 2015 pamoja na kunyang'anyana kote kule, lakini bado mliscore vizuri sana. Sioni kwa nini 2020 tushindwe. Sioni kabisa. Kwa hiyo hapa manake katibu pamoja na mwenyekiti chama wilaya, mimi nitawashangaa sana nikisikia eti Chamwino hii safari imeporomoka, yani rais wamemshindisha kwa kura 51.2%. Naambia mwenyekiti, kumekuwa nini tena? Na uligombana na watu wa Rukwa? Maana ukigombana nao wale wanakupiga tu. Kwa hiyo hamna sababu hata kidogo Chamwino kuto kushinda kwa kishindo, sioni. Vipindi vitatu lakini vyote mmeperform vizuri.
Tena hiyo mmeiperform vizuri, mmeitekeleza vizuri, licha ya kwamba iko tofauti kubwa sana kati ya watu waliojiandikisha na watu waliokwenda kupiga kura kubwa. Kwa hiyo tutakapokuwa tunafikiria mikakati ya kwenda sasa 2020, lazima tujipange vizuri, tuwatafute hawa ambao wanakwenda kujiandikisha, halafu siku ya kupiga kura anasema CCM imeshashinda bwana. Imeshashinda bila kura yako. Na huu ni ugonjwa karibu nchi nzima. Watu wanakwenda kujiandikisha tu pale kwa kuwa anaona kale kakiparata, anataka kiparata katamsaidia kwenye mambo mengine ya uraiani. Hapana, hoja sio hiyo. Hoja sio hiyo. Kiparata kile cha kupiga kura unacho, kama ni kukusaidia kilishakusaidia. Hapa sasa tunasaka kura. Sasa hapa katibu na mwenyekiti na kamati yako ya siasa, hapa ndio kwenye kazi kubwa. Kila alichoelekeza katibu mkuu Bashiru, tuimarishe demokrasia mashinani, hapa ndio utaiona sasa inatusaidia. Twende tukapige magoti kwenye mashina yakisimamiwa na matawi. Huko ndio kwenye chama na huko ndio kwenye siasa. Sasa imani yangu ni kwamba ndio maana tusema katika mikakati ambayo tunapaswa sasa tukizunguka hii ziara tukaimaliza, lazima sasa factor vitu ambavyo viwe common kwa kila wilaya. Moja ya jambo ambalo lazima tulikazania sana mpaka dakika ya mwisho ni kutokulala. Tembea shina kwa shina. Watu wako wako tayari? Wamejiandikisha wote? Kama ndiyo, sema hakikisha siku ya kupiga kura usimwache hata huyu hata mmoja. Kura nyingi zile zinazobaki nyingi zitakuwa za CCM tu kwa sehemu kubwa, maana ndio tunakuwaga wengi. Na kwa sababu tulishajenga zile hisia kudhani kwamba li chama hili bwana, unafikiri tunatoka hapa kwa urahisi. Kwanza ameshashinda na kushinda kama ni rais. Sasa wewe ushindi unakuwa ni wa kusagizia, wewe mwenyewe hutaki kushiriki. Hapana, tusikubali hiyo katibu. Lazima safari kila mtu aende. Lazima kila mtu ajitokeze akapige kura. Na hili nalisema kwa msisitizo kwa sababu wote tunakiri. Wote tunakiri. Moja sababu uliyoeleza kwenye kamati yako, kwenye taarifa yako, kwa nini 2014 tulishinda lakini hatukuperform vizuri, taarifa yako inasema chama kilikuwa kimepoteza mvuto sana. Naona? Fine, tukiri kwamba inawezekana kulikuwa na hali ya mvuto ule kupungua, lakini unakubali vile vile kwamba purukushani za viongozi tuliokuwa nao kuhama kwenda upande wa pili na ilichangia. Okay? Lakini bado tukabaki imara na ushindi ukawa ni mkubwa. Basi tunamshukuru Mungu kwa hilo, lakini tungalipenda ikiwezekana wote wale, maana tunajua wengine hawakwenda sio kwa sababu kulikuwa na kitu chochote cha ajabu kibaya, hapana. Ni ile tu kwamba wengi tuna kitu wazungu wanakiita apathy. Sasa ile kuieleza Kiswahili chake sina hakika sana, lakini ni ile tu kuona kwamba hili chama hili na ukubwa wake. Na kiona manjonjo tumekaa huku vingunga sasa, watapita wapi hao? Sasa ukienda kwenye mikutano sasa, wataweza? Hawawezi. Basi ni mama linasema mimi siendi. Sio ameshasema hawawezi. Kwa hiyo itabidi kila mbinu zitumike kuvuta hisia zile, tuzirudishe kwenye mstari, tupate kura nyingi zaidi kwa heshima ya rais wetu John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa aliyokwisha kuifanya na anayoendelea kufanya nini? Kuifanya. Hatusemi kamaliza matatizo ya nchi hii, hapana. Lakini mwendo wake unavyokwenda, ndio maana unaona kila mmoja anapata matumaini kwamba tunadhani nchi hii akipata hiyo miaka mingine mitano si haba, anaweza kuwa ametufikisha katika uchumi wa kati au atakuwa amekaribia kutufikisha kwenye uchumi wa kati. Tuombe Mungu tusipate balaa. Pate jitu moja hivi linakuja pale na yeye sasa, msilete mambo ya Magufuli hapa bwana. Mimi rais mpya hapa na mimi na mambo yangu. Oh. Hapo tena ndio tutarudi mwendo nyuma huko, sisi tutaishia wapi? Kwa hiyo lazima kwa kweli tumpe nguvu kubwa ili hata wale watakao kuja next time wakose nguvu ya kubadili kila ambacho tayari tulikuwa tunakwenda nacho kama sehemu ya maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Maelekezo yakushatolewa. Tupeni wagombea lakini wanaokubalika na walio wengi kati ya kundi la wapiga kura.
Usitupe mgombea wa mwenyekiti au sijui katibu au mneki, hapana. Angalieni umma, wanachama wale na wasio wanachama. Ukisema Pinda, ukienda sehemu fulani, ukienda kushoto, ukaenda ukisikia tu watu wanatembea barabarani wanasema huyo ndio tunadhani watu wengi wanaomsema, akipata yule wana matumaini makubwa kwamba ataleta jambo jema. Na utaona safari msisitizo ni mkubwa sana. Ole wenu kama mtaangukia kwenye kishawishi, unapata kahela kidogo, wenzako tumeng'ang'ana tunasema ni Pinda, wewe umeng'ang'ana unasema Leila ndio bora sana, Leila yule hapana bwana, yule mama. Kumbe wewe huku mambo mengine. Rais amekueleza, ameshasema leta. Umekula hela, lakini Leila wako ngozi huyo jina halirudi. Sasa that's a message, a clear message kwamba mkuu huyu hataki kusikia mtu ambaye amekwenda na mwaga mwaga vihela vile kununua hisia katika jambo ambalo ni la kimsingi. Mnatafuta kiongozi bora. Sasa hili jambo jamani, wala si kwamba ni jambo la mgombea mpya anayekuja kutafuta jimbo tu. Hata kina Lusinde hawa, kina Mwaka hawa, yako matendo ambayo ukiyaona unasema lakini mzee Lusinde hapa. Hii kama ni utekelezaji wako kama mbunge hapa kidogo kidogo umetoka nje. Maana mlifungana kule, si mlikuwa guest house umefichama kule. Alafu ukatoa shilingi ngapi ngapi? Niliwapa tu hela kidogo 200,000 mbili tu. Kwa hiyo ndio katika utekelezaji kama mbunge uwe. Sema hapa mzee kidogo, ngoja tukaulize wakubwa kama watakubaliana. Hapa rai kwa kila mgombea ni kwamba please jitoe, usikubali kutumia fedha kama sehemu ya kuvuta hisia za mpiga kura ili akupigie. Sasa mtihani mkubwa, lakini itabidi tuusimamie. Sasa yeye bwana mkubwa anajua atakachokifanya, lakini inaelekea utakuwa na kautaratibu kagumu kidogo. Na ndio maana tunakuomba sana sana kila mmoja atakayejitokeza kugombea, mwiko mkubwa kabisa uwe ni huo. Maana Lusinde na Mwaka hapa wao wanajua mkataba wao na wapiga kura miaka hii mitano. Tukishafika pale wakasema bunge leo limevunjwa, mheshimiwa spika, unatoka nje unasema leo Mavunde simjui, ngoja tukaanze upya. Basi. Kwa sehemu kubwa tutalingana, tutafanana. Yeye atakachokuwa na wazidi ni kwamba amekuwemo humu, ana kundi la watu wengi wanaomjua, wamethamini kazi yake. Na mimi nasema kama mbunge kafanya vizuri, una shida gani? Tunachotafuta sisi ni mtu anayekubalika na walio wengi. Sasa kama wengi wanasema Mavunde, wengine wanasema Pinda, mwingine unawapanga wote wale, Mavunde, Pinda, nani wote. Haya, nendeni huko sasa, wakubwa tuone wanasema nini. Utakuwa umetenda haki na utakuwa umefanya wajibu wao inavyo.